Hello Tanzania, karibu sana katika Extra Hit ya Toka Zamani TV, ikiwa ni siku ya tarehe 21 mwezi wa 8 2017, tuko kusogezea headlines zilizojiri katika magazeti ya siku ya leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, wasomi wahoji uzalendo wa Lissu, uchaguzi Kenya ghali zaidi Afrika. Ni habari ambazo zimejiri katika gazeti la Habari Leo. Lakini katika Habari Leo michezo limeandika Simba warizia mabadiliko, Kenya yaomba kuandaa riadha ya dunia 2023. Lakini katika gazeti la Uhuru limeandika mali za Lugumi kupigwa mnada, ubinafsi wa maliza Maalim Seif Hamad, wasomi wa mponda Tundu Lissu. Ni katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini michezo Uhuru limeandika Simba CS yametimia, Wambura abaliki mabadiliko, matajiri Yanga yavamia kambi. Ni habari zinazopatikana katika gazeti la Uhuru. Lakini katika gazeti la Nipashe wameandika hofu maiti 15 zilizokutwa kwenye viroba, mali za Lugumi zawekwa sokoni. Ni habari zinazopatikana katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Nipashe michezo nalo limeandika sababu Simba kutua kwa Mo, kiungo cha Mtesa Lwandamina. Ni habari zinazopatikana katika gazeti la Nipashe michezo. Mwananchi limeandika serikali ya banwa sakata la Bombardier kuzuiwa Canada, waziri ateua bodi tofauti na utashi wa kisheria, majengo ya Lugumi yamepigwa mnada. Ni habari zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini katika gazeti la Mwananchi michezo limeandika Yanga yatikisa Simba hata malizevu washinda, wanachama Simba kuanza na 10%. Hizo ni habari zinazopatikana katika Mwananchi michezo. Lakini katika gazeti la Majira limeandika Bombardier yazidi kupasua vichwa, walimu 10 Kahama wafukuzwa kazi, Tundu Lissu atikisa wasomi chuo kikuu. Ni habari zinazopatikana katika gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Lakini Majira michezo limeandika Yanga yaendeleza ubabe Pemba, Mo njia nyeupe kumiliki Simba. Habari inayopatikana katika Majira michezo na burudani. Katika Mtanzania fikra ya kinifu, Fikra ya kinifu Mtanzania limeandika mahekelo ya Lugumi kupigwa mnada, Zitto ailalua serikali sakata la Bombardier. Zitto ailalua serikali sakata la Bombardier. Kamata kamata ya wabunge ya mwibua Lema. Ni habari zinazopatikana katika ukurasa wa mbele wa Fikra ya Kinifu Mtanzania. Asante sana kwa kuchagua Toka Zamani TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii bila kusahau kusubscribe page yetu katika YouTube channel.